KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Chama alistahili.
Tuzo ya Allan Okello na Chama ilistahili apewe Allan Okello. Chama wasiangalie kale kagoli kamoja ambaye kale kagoli wachezaji kibao wamecheza na wamefanya mambo kama yale. Sawa eh? Ujue kuna kule vijijini kule kuna jogoo unaweza ukalikuta umelichukua huko hapo umeenda pale umelibwaga dakika mbili tatu limeonyesha utemi alafu kasi yake imekwisha. Ndio Chama alivyo. Chama mchezaji ambaye tayari alishapitwa na wakati sasa hivi.
Chama ni mchezaji wa kawaida.
Wa kawaida mno sana.
Ah ah.
Yaani mimi siwezi kukaa nikamzungumzia Chama ana kitu gani kipi ambaye mimi kitakuja kunipa mifumo au kitaniumiza ubongo wangu eti nimwazie Chama.
Goli la Puskas.
Ndio hapo sasa. Kuna kitu kinachotoka ndani ya damu, alafu kuna kitu cha kubahatisha. Chama alibahatisha goli lile.
Ah ah.
Sawa.
Hana huo uwezo.
Uwezo ule hana. Kwa Chama ushawahi kumuona na biduka sote ile siku moja? Tokea ameingia Tanzania nitajie kafunga magoli mangapi kama yale?
Kama lile moja.
Moja.
Ila mengine ya maajabu mengi.
Miaka mingapi kakaa Tanzania? Mingi. Sasa ndio hapo ujue. Ni kale kagoli Mungu siku alitaka kumuonesha tu kwa naye aonekane. Tukana yule kwanza ujue ana akili. Kule amepiga mahesabu ameona anataka kurudi vipi. Ujue hao wanapiga piga kelele hao. Kwa akaja na mifumo ya na Mungu kambariki kapata goli moja lile. Watu wanamwamini katika 100%. Sawa. Lakini ukija ukiangalia mpira wa Chama ni mpira wa kawaida. Mimi kama mimi mpenzi wa mpira. Chama ana mpira wa kawaida sana. Yaani huwezi katika watu wanaojua wanaocheza mpira mzuri kabisa. Kwa sasa hivi kwa umri ule aliokuwa nao Chama, Chama nao kamuweka. Yaani ile ni gari ambalo yale yanaitwa Maryland ambayo ya kizamani. Sawa, limeshakwisha wakati wake. Sasa kuna magari kila siku yanatoka mapya. Ndio Chama jinsi alivyo. Huwezi kumfananisha Chama na Allan Okello hata siku moja, ni mbingu na ardhi.
Kama anapiga na assist makali.
Sasa ujue ndugu waandishi, mnapofanya jambo msiangalie kwa mapenzi, usiangalie kwa jambo la siku moja. Ni sawasawa na mziki wetu wa Tanzania. Sawa. Ni sawasawa na mziki wetu wa Tanzania. Mtu anapiga kelele sijui mara Alikiba, mara Diamond, mara Harmonize, mara lakini kuna wanamziki wanapiga mziki ukikaa ujue ubongo paka unahama yani. Sawa. Lakini sasa wale wanakwenda na mifumo ya kwenda na jukwaa, ni sawasawa na Chama. Chama anakwenda na mfumo wa wakati ambao Simba walishafeli. Sawa. Kwa hiyo Chama ameona kama amewarudisha kwenye game hivi. Sawa. Kwa hiyo ukisharudisha kwenye game utaona kile kitu ni kizuri, lakini mimi kama mimi ambaye nipo kwenye game muda wote siwezi kuumiza ubongo kumuona eti Chama ni mchezaji mkubwa. Sawa. Simpo hapa. Ligi sinakwisha. Sasa ukubwa mtakuja kuulizana hapo.
Allan Okello anaweza kuwa MVP.
Mimi nasemaje? Siwezi kuongea mengi zaidi, ila majibu mtakuja kuwa nayo nyinyi siku ya mwisho. Mtakuja kuona je, Allan Okello anafanya vitu gani? Allan Okello ni mchezaji wa namna gani?
Mfananishe na Chama.
Allan Okello ameletwa Tanzania kwa kuja kutengeneza au kuja kufundisha kitu gani? Sawa.
Kumbe ni mwalimu huyo.
Yule ni mwalimu. Sawa, vijana wote wanakuja sasa hivi. Chama mwenyewe ujue anapigaga paka simu kumuuliza yule mtoto, bwana inakuwaje pale? Sawa, ana vitu vizito. Ndugu yangu mwenyewe anajua. Sawa. Kama mimi naongea unafiki aongee hapo, msikilize.
Aseme.
Muulize hapo akwambie Allan Okello yuko vipi.
Eti mnyama. Una lolote la kusema?
Alizungumza yeye kweli, Allan Okello na Chama kuna tofauti kutokana na uchezaji.
Tofauti yake nini?
Hata kiumri, hata uchezaji kiumri.
Nani bora kwako?
Bora Allan Okello.
Allan Okello. Au mkubali Chama?
Namkubali Chama, lakini Chama namkubali kwa sababu kuna wakati wake. Wakati namkubali Allan Okello kwa sababu ni kijana mdogo. Anacheza mpira mzuri na ana umri mdogo. Na hata akiwa uwanjani unamuona Allan Okello kitu ni kitu kali. Katika wachezaji wote wa Yanga, mchezaji mdogo ni yeye peke yake, Allan Okello.
Na ni mzuri.
Mbaya mno. Tena mkali. Chama sio kama mbaya, lakini Chama uzuri wake ulikuwa wakati wake ushaisha. Chama mzuri, sasa hivi anacheza mpira kiakili, sio kama kinguvu.
Sasa pale Simba anakuwepo Faisal, anakuwepo Chama, anakuwepo Allan Okello. Utaanza na nani? Nani atakaa benchi alafu mmoja huko?
Natia Allan Okello, natia Faisal mwanangu. Faisal ni mwanangu.
Unamtia kwa sababu mwanao au
Pia kwa kiwango chake alikuwa nacho ligi kuu. Huwezi kumfananisha Faisal nje kwa Chama. Chama na ubora wake, Faisal na ubora wake,
Kwa hiyo kwenye ile top 3 hawa wachezaji watatu, nani namba 1, nani namba 2, nani tatu?
Namba 1 anachukua Faisal.
Namba 2, tatu, Chama anakaa benchi.
Mbili
Ukija Okello. Sawa, una lipi la kuambia mashabiki wa Simba kuhusiana na Chama ambavyo ameongeza mkataba tumeona, lakini pia kumekuwa na imani kubwa kutokana na performance ya siku za hivi karibuni. Tuzo za man of the match 5 mfululizo, lakini pia mabao ambayo amekuwa akiyafunga na performance yake kwa ujumla. Imani wawe nayo ama unaambia viongozi wa Simba watafute mchezaji mwingine kushindana namba na Chama?
Kwa mimi jinsi ninavyoona Chama endelee kubaki. Kwa sababu Chama uwezo wa kuchezea Simba anao, kwa sababu Simba hamna mshambuliaji yoyote wa uwezo wa Chama. Kwa hiyo mimi ninavyoona mimi Chama abaki tu pale, aendelee kuendelea mkataba, acheze mpira tuangalie mchezo.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.